Na kichwa cha ujumbe wa leo ni kuzaliwa katika Roho. Na tuombe, maana tutakuwa tukisoma sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa mbingu na nchi, napenda kuliinua na kulibariki jina lako. Asante kwa kunipa neema kusimama mbele ya watoto wako ambao umewaandaa na kuwatayarisha na kuwaleta mahali hapa kwa makusudi wakapate kusikia kutoka kwako, maana ni kwa uweza wako wamesimama mahali hapa. Neno hili ambalo umeweka ndani yako, wacha likapate kwenda na kuwahudumia kama vile ulivyokusudia, wakaweze kujaza lile pengo, wakapate kwenda na kuinuliwa mahali ambapo wewe umetaka kwenda na kuinua na kubariki na hata na kuweza kuonya na hata na kuinua. Jina lako likapate kuinuliwa, maana utabakia kuwa Mungu milele na milele. Umeinuliwa sana mahali hapa, umeinuliwa juu sana na kutukuza na kuinua na kuabudu Bwana, maana wewe ndiye mtakatifu wa pekee. Na mahali hapa Baba tunashuhudia utukufu wako ukiwa umeweza kujaa kwa wingi. Wacha masikio yetu ya ndani yakafunguliwe ili tukapate kuelewa na kupata ufahamu, tukapate kwenda na kupona. Jina lako likapate kuinuliwa na kuhimidiwa, na ni katika jina la Bwana Yesu Kristo naomba na hata kushukuru. Tuanze moja kwa moja, twende katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza, na mimi uko na Biblia yako. Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa pili, kuzaliwa katika Roho. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kulichunguza neno ili tukapate kulielewa. Mwanzo 1 mstari wa pili, kama andika andika, ni Mwanzo, kuzaliwa katika Roho. Mtu anapozaliwa katika Roho huwa Roho wa Mungu ametulia juu yake. Na hapo mwanzo tunaona ya kwamba katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa pili nasema ya kwamba naye nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Roho ambaye tunayemwongelea mahali hapa jioni ya leo ni huyu Roho ambaye alikuwa ametulia katika vilindi vya maji. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nchi ilikuwa ukiwa na utupu. Bwana Yesu asifiwe. Hata nami kabla na wewe hatujaokoka, kabla hatujamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tulikuwa ukiwa na utupu ndani yetu. Ule ukiwa na utupu ambao ulikuwa ndani yetu haungeweza kujazwa na fedha, haungeweza kujazwa na mali, haungeweza kujazwa na vitu vionekanavyo, haungeweza kujazwa na mpendo wako, haungeweza kujazwa na watoto, haungeweza kujazwa na wazazi. Huu ulikuwa ni ukiwa na utupu ndani ya mtu. Lakini Roho wa Bwana alipoenda na kushuka wakati tulimkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, basi ule utupu ulienda na kujazwa, ule ukiwa ulienda ukaondoka, na tukawa na furaha ambayo haiwezi kuelezeka kwa maneno ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Roho ndiye ninayetaka tukapate kwenda na kuongea juu yake jioni ya leo. Huyo Roho unapompa nafasi akapate kwenda na kutulia katika moyo wako, wewe na mimi tumefanyika asilimia 90 na zaidi kuwa ni maji, na hiyo asilimia chache ndio imeweza kubebwa na nyama na mifupa, lakini sisi wengi ni maji. Na anapotulia ndani yako huwa anaanza mipango. Kulipokuwa na utupu na ukiwa, kila kitu ni kana kwamba kilikuwa kimechanganyikiwa, maana maji yalikuwa huku, giza haieleweki, maji yalikuwa chini ya ardhi, ilikuwa chini ya maji, lakini haiwezi kuweza kueleweka, juu kulikuwa chini. Lakini wakati Roho wa Bwana alipotulia juu ya vilindi vya maji, kama vile alivyotulia juu yako, basi akaanza mipango. Na siku ya kwanza akapanga tutafanya hivi, siku ya pili tutafanya hivi, siku ya tatu tutafanya hivi, siku ya nne tutafanya hivi, siku ya tano tutafanya hivi, na siku ya sita tutamalizia, na siku ya saba tutapumzika. Bwana Yesu asifiwe. Hii si siku ya saba kama vile wengi tunavyojua kwamba ni siku ya kupumzika. Siku ya leo, siku ya saba ilikuwa jana, siku ya Sabato kulingana na vitabu vile vimeandikwa. Sabato ni jana. Sisi kuingia mahali hapa tunasherehekea wokovu na ushindi ambao tuliupata pale msalabani wakati Yesu alipofufuka siku kama ya leo. Maana alipofufuka, alikufa Ijumaa, Jumamosi akalala siku kwenye kaburi, na Jumapili akafufuka. Ndio Wakristo wakaanza kuja kwa ibada Jumapili kusherehekea ushindi wa Yesu. Lakini ibada yetu kila siku kwetu ni Sabato. Sabato ilikuwa ya kwamba unaweza kutenda dhambi zako kuanzia Jumatatu mpaka siku ya sita, lakini siku ya saba ni uitunze, uitakase, uweke takatifu. Hivyo uliruhusiwa kufanya mambo yako siku ya saba uje kuweza kutubu. Lakini katika Hii new dispensation ya kwamba kila siku ni Sabato, siku zote sisi ni watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Utakatifu na kuanzia Jumatatu hadi Jumapili, hadi Jumapili. Siku ya leo tunakuja kusherekea ushindi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Roho wa Bwana anapotulia juu yako, anakuruhusu kama vile alivyopanga, basi anakuruhusu, anakupa ufunuo na ufahamu ya kwamba ndani yako ule utupu na ukiwa, anakuruhusu sasa uanze kupanga. Bwana Yesu asifiwe. Mungu tunapomwomba kwa bidii, tunapomlilia, hashuki mwenyewe ya mahali hapa kufanya mambo yote, lakini Roho wa Mungu ambaye yuko ndani yako huruhusu ya kwamba tukafanye mambo yote pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anakuamsha na kuambia twende kwa biashara, twende katika kazi, twende mahali pale, twende tukasalimia mgonjwa, twende tukasalimia yule, twende kwa jirani, twende tuanzishe biashara, tuanze kujenga nyumba tutakayojenga ya vyumba 6, nyumba tutakayofanya itakuwa hivi, tuanzishe biashara fulani. Mko pamoja, na mkiwa pamoja mambo hayo yanaenda kufanyikiwa kwa sababu uko pamoja naye. Usiwe mvivu kwa sababu ati unaomba na umeokoka. Hapana, unamuuliza Roho akishatulia na kuambia kwamba mpendwa, twende hivi, anza kuzungusha mashati, anza na mashati, alafu ukimaliza na mashati kuja na maleso. Ukianza na maleso nitakuonyesha hiyo nchi nyingine, nitakufungulia milango unapokuwa umeanza, tutaanza pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Hatutalia na njaa, hatutalia na kiu, hatutalia na ukosefu, ni kwa sababu yule Roho anapotulia ndani yako hautakuwa mtupu, utakuwa umejazwa. Bwana Yesu asifiwe. Na anakupa ufahamu ni kitu gani ukaweze kufanya, hata kama unauza mahamri, hata kama unauza maji baridi pale barabarani, atakupa hekima ya kwamba hautang'ang'ana. Maji yako ukiweka pale, unaambia mwenye duka, maji yangu haya hapa, watu wakija wakuchukulia pesa, ukifika jioni, pesa yako mama ndio hii. Na wewe haukufanya kitu chochote, kwamba uliweka maji ya kawaida ukaweka kwa chupa, na Bwana akafanya njia yakanunuliwa, na ukawa haulii hauhangaiki. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndipo tunapoenda na kuulizwa ili tukapate kuongozwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Unapozaliwa katika Roho, unaongozwa na Roho. Twende katika kitabu cha Luka mlango wa kwanza, tumuone mtu mwingine ambaye aliweza kutembea katika Roho. Luka mlango wa kwanza mstari wa 41, tunamuona mama mmoja. Tutatembea kwa haraka haraka, nisikuchokeshe. Luka mlango wa kwanza mstari wa 41 inasema, ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Elizabeti alikuwa ni mke wa Zakaria, na walikuwa katika umri wao wa uzeeni, na wakiwa katika uzeeni wakawa wanamlilia mtoto, wanamtafuta mtoto, hawakupata mtoto mpaka akawa ni wazee. Lakini siku moja Zakaria akapata neema ya kwenda na kuingia katika kile chumba cha utakatifu watakatifu ili akatoe sadaka, na akiwa kule ndani akakutana na malaika, na malaika akamwahidi kwamba ataenda kupata mtoto na atakuwa kijana. Na hata Zakaria mwenyewe alishangaa, atajuaje? Maana alijua kwamba kwa binadamu haiwezekani, lakini akamwambia kwamba anayesimama mbele zako ni Gabrieli, na kwa sababu ulikuwa na shaka hautaongea mpaka mtoto huyu atakapozaliwa. Ikafika wakati sasa, miezi 6, ya kwamba huyu mtoto Mariamu akaenda kumtembelea huyu ni kazini yake ama ni nani yake, akaenda kumtembelea, na alipoingia tu zile salamu alizosikia hazikuwa za kawaida, zilikuwa ni salamu tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na zile salamu ziliposalimiwa, akasikia mtoto ameruka ndani, na huyu mtoto aliporuka ndani akachangamka, naye sasa Elizabeti kwa kuwa amejazwa na Roho akaanza kunena kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Hakunena maneno yake, akaanza kunena kwa Roho, na anamuongelesha Elizabeth, anamuongelesha Mariamu hapo mstari wa hapo mbele ambao tunasoma tu. Akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haukuwa uwezo wa Elizabeti kunena, ulikuwa ni uwezo wa Roho. Na wakati hapo hapo anaponena, Yule mtoto ambaye ni Yohana akajazwa na Roho mahali pale tumboni. Na Zakaria naambia kwamba huyu ambaye alikuja kutayarisha njia ya Mwokozi akawa amejazwa na Roho tangu tumboni mwa mama yake. Na wakati Zakaria alikuwa amepokea huu ujumbe, aliambiwa kwamba huyu mtoto asiweze kukunywa kileo chochote wala asinyolewe nywele zake, maana ni mnadhiri wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu akawa amejazwa na Roho. Mpendo, ulipookoka ulijazwa na Roho, ulipokea Roho gani? Maana huyu Roho unapompokea basi anakuongoza. Wote waliofanikiwa walijazwa na Roho kwanza, walitembea na Roho, hawakutembea kwa bidii zao, hawakufanya kwa bidii zao, walimwita Roho kwanza. 26 inasemaje? Turudi nyuma, 26 inasemaje? 26 inasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia huyu Roho huwa hakosei. Bwana Yesu asifiwe. Na anajua majira na wakati, na ako na mpangilio, na anajua ya kwamba ikiwa ni wakati wako wa kukumbukwa mahali hapa Vikwatani, ni wakati wa nyumba yako kukumbukwa, ni wakati wa wewe kujiliwa, basi huwa hakosei. Ndio maana hata na majira mahali hapa yakanakiliwa. Mwezi wa sita malaika Gabrieli akakuja akaenda kumweza kumtembelea, akaenda mji wa Nazareti, na hapo anamtembelea nani? Anamtembelea bikira mmoja. Kwa mwana wa mwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona ya kwamba mpangilio wa Mungu kama vile ilivyoelezewa katika kitabu cha Isaya ya kwamba kuna mtu atatumwa mbele ya Yesu kabla hajazaliwa, atakuwa ametayarishwa, naye ni Yohana. Na miezi sita ilipokuwa imeisha, basi malaika akawa akaachiliwa, akaambiwa sasa enda kwa Mariamu, maana ndiye atakayehusika kumbeba mkombozi wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu walikuwa na uhusiano wa kuweza kwa ukaribu, maana alikuwa ni ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wakaweza kuwasiliana, ndio maana hata na yeye wakaweza kunakili habari hizi ziko na ukweli ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni Paulo anaandika hiki kitabu cha Luka. Paulo hakuwa mwanafunzi wa Yesu. Paulo aliitwa akiwa anatesa kanisa, anatesa watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ameitwa, akachukua muda wake akaenda kuhakikisha ya kwamba huyu Yesu ambaye nimekuwa nikimtesa ni vipi, na akaandika hiki kitabu. Na katika kuandika kwake ameandika hatua baada ya hatua ya kwamba Yesu ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na tunamwona Yesu na huyu kazini yake Yohana huwa ameweza kupishana kwa miezi sita. Bwana Yesu asifiwe. Miezi sita Yohana amefikisha katika tumbo la mama yake. Yesu naye anaingia mbele yake ya kwamba anapozaliwa Yesu anazaliwa miezi chache inayofuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeona wote wanaongozwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Tumwangalie Yesu alijazwa na Roho wakati gani? Bwana Yesu asifiwe. Maana hawa watu wote walijazwa na Roho wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha huyu Luka 3:22, Luka 3:22, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiye mwanangu mpendwa, mpendwa wangu, nipendezwaye naye. Hapa Yesu alienda kubatizwa na Yohana. Wakati wote wamengoja, miaka ikafika 30, kiwango ambacho kiliruhusiwa umri wa mtu katika nyumba ya Israeli kuweza kuwa mtumishi. Watu wakangoja, kipindi kikafika. Ilipofika miaka 30, Yohana akatangulia kwenda kutayarisha njia ya Yesu nyikani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, itayarisheni njia ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yule ajaye nyuma yangu, Yani sina hata ruhusa ya kugusa kamba za viatu vyake. Bwana Yesu asifiwe. Naye anaenda kutayarisha njia, na muda unapofika miezi 6 Yohana anamaliza kazi yake. Tunapoona soma hii Biblia kwamba miezi 6 tu Yohana anamaliza kazi yake, na anapomaliza kazi yake ya kutayarisha njia anatupa gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza ona kwa nini Yohana akatupwa gerezani. Kazi ya Yohana ya kutayarisha njia ya Bwana ilikuwa imeisha. Kazi aliyokuja kuifanya ilikuwa imeisha. Anapotupwa gerezani, Yesu anasikia ya kwamba Yohana Mbatizaji aliyekuwa anabatiza Jordani ametupwa gerezani. Yesu naye anaanza huduma yake. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa amejazwa na Roho. Yohana anapungua, Yesu anaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Wote wamejazwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 4:1 inasemaje? Wakati Yesu anaanza kazi yake, tuangalie kitabu cha Mathayo 4:1. Ni nini kinachotangulia kazi ambayo Yesu alikuja kuifanya? Mathayo 4:1. Kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Nani anamuongoza hapa kwenda nyikani? Ni Roho anamuongoza kwenda nyikani. Bwana Yesu asifiwe. Akafunga siku 40 mchana. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tumakinike mahali hapa. Hapa nataka tumakinike. Yesu anaongozwa na Roho kwenda nyikani, kufunga na kuomba na pia kujaribiwa. Bwana Yesu asifiwe. So kile kitu ambacho kinampata mtu ambaye ameokoka na ameamua kumtafuta Mungu, kama vile wengi wetu tumeamua kumtafuta Mungu mahali hapa. Tulianza na ibada ya Jumatatu, tukaanza ibada ya Alhamisi, tukawa tukaongezea maombi ya Jumatano, tukaongezea maombi ya Ijumaa, wakaongezea maombi ya siku 3, wakaongezea maombi ya wiki nzima. Watu wameongezea sasa, wanamtafuta Mungu kila mmoja kwa njia yake. Lakini sasa jua unapoingia katika maombi kumtafuta Mungu, kunalo jambo ambalo linakungoja mbele yako, nalo ndilo nataka ukapate kwenda na kuliangalia sana mpendwa. Wewe ambaye umeamua kumtafuta Mungu, wewe ambaye umetaka kumwelekea Mungu, wewe ambaye umetaka kumuona Mungu, Yesu anaongozwa nyikani kufunga siku 40 hali hanywi, na siku 40 alipomaliza akasikia njaa. Bwana Yesu asifiwe. Akamaliza mtihani wa kufunga siku 40. Amemaliza mtihani, akapigiwa makofi na malaika mbinguni. Lakini sasa mtihani ulikuwa unamngojea sasa, ashamaliza kufanya mtihani, ashamaliza kufanya ile ambacho alikuwa anahitajika kufunga na kuomba. Sasa mtihani unamngojea. Bwana Yesu asifiwe. Ushaifanya mtihani? Najua tumefanya mitihani mingi, hata wanafunzi siku hizi wanafanya mtihani mingi, watoto wadogo wanafanya mtihani, Sunday school wanafanya mtihani. Katika wokovu haina tofauti mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inafika wakati mitihani inakuja kwa mfano wa majaribu. Unajua kwa Biblia tunaita majaribu, lakini kwa kawaida ni mitihani. Bwana Yesu asifiwe. Uanguke upite. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa mjaribu anakuja. Na wakati mmoja akaniambia kwamba unapopitia changamoto na unasikia kana kwamba umeachwa, huwa unaulizwa. Akaniambia kwamba ushaiona mwanafunzi na mwalimu wakati mwanafunzi anafanya mtihani, mwezi ujao, mwezi huu na mwezi ujao, watoto wetu wengi wanaenda kufanya mtihani, huwa wanawekwa darasa lao peke yake, hawaoni mwalimu. Mwalimu anawekwa, mwalimu ende ukae kule, mwalimu ende kungojea, utangoja matokeo. Hata wale ambao wanaenda kusahihisha ule mtihani si mwalimu wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwalimu huwa anangoja. So wakati mwingine unapofanya mtihani huwa mwalimu amenyamaza, ni ukweli. Ufanye mtihani utaanguka ama utapita, maana ulikuwa darasani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakuja sasa, anaanza mtihani wake wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na mtihani wa kwanza anaulizwa, swali la kwanza anaulizwa, si una njaa?
Si una njaa, unasikia njaa. Maana alijua kwamba siku 40 ashasikia njaa. Akaambiwa sigeuze jiwe liwe mkate ule, ana unasikia njaa. Katika ulimwengu wa roho, njaa ni nini? Mpendwa, umefunga na kuomba, njaa imetokelezea. Njaa ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu alikuwa anajua kwamba huyu jamaa ile njaa anajaribu kuongelesha si chakula, si mkate huu ambao umepikwa na payazi ama super loaf, ni mkate wa rohoni, na neno la Bwana ndilo mkate. Bwana Yesu asifiwe. Na akatambua na akamwambia kwamba mwanadamu haishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwa kinywa chake. Mpendwa, umeshika neno. Mpendwa, ni lazima uangalie sana ya kwamba unapomaliza mtihani uwe na kiwango cha juu sana cha neno, ili ukaweze kuwa ukula wakati njaa imeenda na kukaribia, na ni mtihani wako. Bwana Yesu asifiwe. Mtihani wa pili anaopewa, akaona huyu jamaa kumbe chakula kimejaa ndani yake, neno limemjaa, oh, kumbe hatapungukiwa. Akampeleka mahali na akamwambia, haha, imeandikwa, imeandikwa. Akampeleka mahali pa juu. Kwa sababu mahali pa juu ni wapi? Ni kama alimpeleka katika kiulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba alimpeleka kwenye mlima, alimpeleka, inasema a pinnacle, juu sana, na akamsimamisha mahali pale, akamwambia kwamba jirushe, jirushe, maana imeandikwa nini? Atatuma malaika wakushike ili usiweze kujikwaa hata kidole cha mguu wako. Bwana Yesu asifiwe. Tazama, ulikuwa katika maombi. Oh, tazama ulikuwa katika maombi, sasa ukapelekwa mahali pa juu, ukasema hapa. Maana wakati anakupeleka hivi, haji kama vile tunaonyeshwaga kule kwa video, ati shetani ni nyoka, ati ako na sura mbaya, ati ako na mabawa, ati ako na pembe. Hapana, anakuja na mavazi ya kumeremeta kuliko ule mrembo amesimama mahali pale. Linet. Anaitwa Anet. Yaani anameremeta. Sasa wewe ukidhani unadhani nimekutana na malaika. Mpendwa, jiulize, ulikutana na malaika kweli ama ulikutana na shetani? Maana alikuwa anameremeta, kumbe mpendwa, njoo nikupeleke mahali pa juu. Njoo nikupeleke, si umetoka kwa maombi, si umetoka kutafuta Mungu, Mungu ndio huyo amefika. Haleluya. Ndio huyo amefika. Unasema nilikutana na Mungu. Ulikutana na shetani. Aliyempeleka Yesu juu. Naye akajua ya kwamba neno sasa ya kwamba hii si neno tena, the principles. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kuapply the principles. Amejua shetani amekoti neno. Ushajua ni shetani amekoti hili neno. Shetani huwezi mjibu kwa neno. Juu unaangalia principle inasemaje? The principle of the word. Eh? So anamwambia kwamba usimjaribu Bwana Mungu wako. The principle ya success ni kwamba ukitaka kufanikiwa, toa naye itaregeshwa kwako kikombe kilichojaa na kufurika. Unajua principles ngapi katika maisha? Eh? Unajua ngapi? Ama unajua kukemea tu, ama unajua kuteketeza tu, ama unajua kuangamiza tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati tutapate kwenda na kujua mpangilio wa Mungu umepanga aje, asije akakutega, asije akakuweka kwenye mtego, mara utaanguka. Anakuletea 10,000, unaanza kusema Bwana Yesu asifiwe, nilikuwa nataka hii pesa kwa muda mrefu. Ni yako, mbona akakuletea? Kesho atakuja. Makianet, si unajua ako Nairobi, na si unajua nilikupa 10,000. Safari imeanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani huonekana hujifanya kuwa malaika wa nuru, anakuja kusaidia kana kwamba amekuja kusaidia, Lakini mwisho wake ajenda yake anaijua. Ako na ajenda ngapi? Tatu. Amekuja kuua, kuangamiza na kuharibu. Hajaikosea, hajaikosea, hajaikosea. Kila wakati akikukopesha anajua lazima atalipa. Mpendwa, tunaangalia sasa mitihani hii, na mtihani wa tatu anaambiwa nini? Anaonyeshwa vitu vizuri, mali zote za dunia, magorofa, magari, kila chochote ambacho nafsi huwa inatamani. Chakula kizuri anakupeleka, anakupitisha pale karibu na chicken and chips, anakutumia picha ya kuku mzuri amekarangwa golden brown na chips kando na chupa ya soda. Mpendwa, hapa tukutane kule, hii nitakununulia yako na ingine ubebe nyumbani. Nitakupa na gari, utakuwa unapigwa na upepo tu. Gari iko na AC ndani. Nitakupa nyumba, utakuwa unakaa juu. Wengine utakuwa unaona tu hapo chini, upepo wa bahari iko mbali, lakini inafika kwako. Na ukitaka na kupeleka kando na beach. Haleluya. Akamwonyesha hivyo vitu vyote, lakini Yesu alikuwa anajua kila ambacho nataka, na yule anayempa, he has no authority, hana uwezo wa kumpa, hana kibali cha kumpa hizi vitu vyote, ingawa vitu ni vya baba yake, lakini aliyempa ni Adamu. Sasa anataka kunipa mimi, lakini kile ambacho alikuwa anataka in return, baada ya kupeana hizi vitu zote, aabudiwe, apigiwe magoti. Mpendwa, kumbe kuabudu kuna siri. Wangapi wanajua kuabudu? Ni mtihani wa tatu Yesu aliletewa kuabudu. Mpendwa, wengi wetu tumeabudu fedha. Mpendwa, wengi wetu tumepigia magoti mali. Mpendwa, kuabudu kunaye siri kubwa katika ufalme. Tumeabudu waume zetu, tumeabudu wake zetu, tumeabudu wazazi wetu, tumeabudu kazi, tumeuza maisha yetu kwa ajili ya yale mambo ambayo tungepata, tukapiga magoti. Mpendwa, unamwabudu nani? Ya tatu mtihani tu, na akamjibu akamwambia, imeandikwa, mwabudu Bwana Mungu wako peke yake na usiweke Mungu mwingine kando na yeye. Wakati alipojua kwamba hii mitihani mitatu ambayo ndio mwanadamu wa kawaida nilikuwa ninamwangusha, niliwaangusha kina Samsoni, niliangusha kina Daudi, niliwaangusha wengi walikuwa na majina, lakini huyu si wa kawaida, huyu si wa kawaida, amenishinda, amenishinda, na akamwangukia. Haleluya, haleluya. Mpendwa, tunapoingia katika kumtafuta Mungu, nimekwambia ni wakati tukatahadhari sana. Utaletewa fedha, utaletewa mali, utaletewa vitu vya ajabu ili ukapate kwenda na kuviabudu, ili ukauze urithi wako, ili ukauze nafsi yako, ili ukaweze kuachilia wokovu wako wa thamani, ili ukaende na kupeana kile ambacho ni cha thamani. Ya kwamba unasema ya kwamba unaangusha dhahabu unachukua mchanga. Mpendwa, wokovu wako ni wa thamani. Wokovu wako uko na gharama kubwa ambayo imelipiwa pale msalabani. Ukijazwa na Roho, ukijazwa na Roho, sio kwamba haupitiwi majaribu, unapelekwa kwenye mitihani. Unapoamua kumtafuta Mungu, uko wakati wa mitihani. Mpendwa, how much are you going to score? Utapata asilimia ngapi? Utashinda, utaanguka ama utarudia? Kuna watu wao wakisimama kwamba mimi niliokoka miaka sijui ngapi, mwaka 1080 sijui na ngapi, lakini mpaka leo wokovu wake bado ako KG. Hawezi kumhubiria mtu, anaelezea watu siku ambayo ameokoka, vile amekaa kwa kanisa, vile kanisa lao liko na sheria nzuri, vile kanisa lao anajua zile sheria za kanisa, hajaipata zaidi ya Ufunuo. Kanisa la leo ambalo limejengwa kwenye mwamba, limejengwa kwa mwamba imara, ambao Yesu alipokuwa anauliza wanafunzi wake, akauliza, watu wanasema mimi ni nani? Wakajibu akamwambia, wengi wanasema wewe ni Elia, wengine wanasema wewe ni nabii fulani, wengine wanasema si nani. Na akauliza, na nyinyi mnasema mimi ni nani? Na akasimama, wote wakanyamaza 12. Petero akainuka na akasema kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na Yesu akamjibu akamwambia ya kwamba mwili na damu havijakufunulia hizi vitu, ila Baba yangu aliye juu mbinguni, na kwenye hili nitalijenga kanisa langu. Hili linamaanisha nini? Hili si Petero kama vile watu wameweza kuielewa. Hili angekuwa ameambiwa, amepewa ile ishara ya kuonyesha ni uhai waongea juu ya Petro, lakini alisema hili ndilo nitakalo jenga kanisa langu na misingi ya kuzimu haitaliweza. Hili nalo ni nini? Uwezo wa ufunuo. Ufunuo ambao unapatikana kwa Roho, ufunuo ambao unashikwa straight kwa Baba na unaachiliwa kwa mtu ambaye alikuwa amesimama hapo, analijenga kanisa lake na misingi ya kuzimu haitaliweza. Maana ujaposimama katika majaribu, basi kunayo ufunuo unafunuliwa kwako kwamba hii huyu si Mungu, kwamba hii hali si Mungu, mwite, enda ukakemee. Japo amekuja kama malaika wa nuru, japo anachoonyesha kwamba ni mteule, japo anatembea kama nini ya kwamba ni mtakatifu wa Mungu anatembea, lakini ni mbwa mwitu katikati ambaye amevaa ngozi ya kondoo. Tutawatambuaje ikiwa tutamruhusu Roho akae ndani yetu? Atakwambia huyu mpendwa anayetembea, jitenge naye, huyu ni Sanbalati, jitenge naye. Anakupeleka mahali kuna shimo, anahakikisha ya kwamba unapotembea naye atahakikisha mahali kuna shimo, atahakikisha kwamba hapo hapo ndio anaonyesha kwamba yeye atapitia mahali hawezi anguka, lakini anakupitisha pale. Utakapoanguka kwenye shimo atashangilia sana, maana uliandamana naye na ukujua, ulifungwa macho. Mchana wa leo tufunguliwe macho ya kiroho, tuongozwe na Roho, tutembee na Roho, tuenende kwa Roho, maana tutashinda. Tutawajua wabaya wetu, tutawajua maadui zetu, tutawajua wale ambao wametumwa na adui, wale ambao wako na roho zile ambazo zinampinga Kristo. Maana roho ya mpinga Kristo iko mahali hapa, iko mahali hapa duniani, na inabebwa na wanadamu kama mimi na wewe, viumbo vilivyojengwa kwa udongo. Sisi ni udongo, na wengi wetu tumetumika kwa sababu tulipoenda kumtafuta Mungu kwa uzuri, tulienda kumtafuta Mungu kwa uzuri. Kwa hakika tulienda kwa uzuri tukitaka kumwona Mungu, lakini katika hatua za kumtafuta Mungu tukakutana na malaika ambaye alionekana kama malaika wa Mungu, kwa sababu kwa matendo na kuelezewa na ufahamu na vile alikuja na mambo mazuri, tukadhani ni Mungu, ni malaika wa Mungu, kumbe alikuwa ni malaika wa shetani. Na wengine tukapokea na tukarudi na sifa, tukarudi na shangwe, tukishangilia kwamba nimekutana na malaika, nimemuona Mungu. Hukuona Mungu, uliona shetani, na akakuingia na akakupa baraka zake na akakufanya agent ndani ya kanisa. Na unalitatiza kanisa la Mungu, haliwezi kusogea mbele, maana roho uliye naye hana karama za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kuweza kuinuka wapendwa, tuinuke wapendwa, hata tunapoulizwa tuingie kwa maombi. Mpendwa, ingia kwa haya maombi, na unapoingia kwa haya maombi wewe, kwa sababu wale walianza, siku ya kwanza inakuwa ngumu, siku ya pili inakuwa ngumu, wiki ya tatu inakuwa ngumu, lakini muda unazoea. Bwana Yesu asifiwe. Muda unaenda unazoea. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa hili tumeenda kiwango sasa, kuingia kwa maombi si jambo la uzito, lakini mpendwa, wewe uko wapi? Maombi bado unaona uzito, unaona uzito, utakuwa mwiba kwenye kanisa. Jihadhari, usiwe mwiba, maana saa hii watu kama next week ijayo tunaingia kwa maombi, wewe utasema mimi siingii, niko na mtoto, niko na nini. Mpendwa, utaendelea kukaa nyuma, hautamuona Mungu na utakuwa chanzo cha kutembelewa na adui. Adui atatembelea, maana huko mahali hapa ni wenzetu, tumekaa na wewe kwa muda mrefu, na utakuwa mwiba kwa sisi kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nisipojihadhari nitatumika. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu mkamilifu. Ni sote tuangalie ya kwamba tusiweze kutumika na adui, tusimame pamoja. Bwana Yesu asifiwe, ili tukaweze kupokea wokovu wa kweli, tukapokea taji mwisho wa safari. Bwana Yesu asifiwe. Tuingie, maana mahali tunapoelekea, ikiwa bado tunang'ang'ana, basi watu wanaamka saa 9 asubuhi wanaomba, wamezoea sasa. Next tutaambiwa kwamba kanisa letu limeendelea kukua. So tutakuwa kila siku tuko na morning glory. Before uende kazini, unapitia hapa, unakuwa na muda wa maombi na Bwana, unakabidhi kazi yako, ndio utoke unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanakesha kwa club, watu wanakesha kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini sisi hatuwezi kukimbilia kwa Mungu wetu? Mpendwa, tunapoenda na kufanya haya mambo, basi kunalo jambo Bwana anakupeleka utukufu hadi utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, tunapojihadhari tunafaa katika hali ya maombi tutafute kujua ya kwamba hatukukutana na malaika wa uongo. Na pia kuna Yesu wa uongo anaitwa Bar Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeandikwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume kulikuwa na Bar Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Watu walikuwa wanasema Yesu, hapana, kumbe si Yesu huyo. So sote tukisimama tukisema Yesu, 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 lakini wanaimba kama Yesu. Alhamisi iliyopita jirani yetu akaja pale na wakawa wanafanya maombi kana kwamba amekuja kufanyiwa maombi. So mimi nilikuwa na shughuli zangu, sasa sijui nini kimefanya kwenda kufanya kazi mahali hapo karibu na hiyo fence. So unapata watu wanafanya vitu. Hawa watu wanafanyiwa maombi, maji yamebebwa na kikombe, wanaoshwa. Hao watu wakianza wanaimba Yesu, wanasifu hizi nyimbo vile tunasifu hapa, lakini zile vituko, mara wanazunguka nyumba, wanaokota mchanga, wanachimba mashimo, sio wanafanya. Uliona wapi pepo anaweza kujificha? Hata mchawi anaweza kuja kuchimba azike vitu zake kwa mchanga? Wapi? Vita vyetu ni vya kiroho. Wewe unaenda kuchimba, unazunguka nyumba ya watu. Watu wameenda wakakutana na miungu ya ajabu. Yesu asifiwe. So tunaangalia sana tusikutane na hizo. Watu wananena ndimi za ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Elimu ya shetani imejaa ndani yetu. Vitu zingine ambavyo havitokani na Mungu tukaviingiza kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni elimu ya shetani. Tukadhani ni kwa sababu watu wanaisema basi iko kwa Biblia. Ukaitafuta hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vingine visivyo vya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Tunajiingiza kwa taabu zingine. Unaona kama sisi usije ukashirikishwa. Bwana Yesu asifiwe. Vitu zingine tusishirikishwe. Kuna vitu zingine tunashirikishwa, lakini tusijishirikishe, tuangalie sisi wana wa Mungu, sisi ambao tumeamua kumtafuta Mungu. Na Biblia ikaniambia kwamba kuna vitu ambavyo sifai kukula. Hufai kula damu. Ukienda kwa zile sherehe zenu, watu wameua mbuzi, ng'ombe, watu hupika damu. Usikule, hauruhusiwi kama mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usikule vitu. Usiende kufanya ibada za wafu. Unajiregesha nyuma. Unajinajisi. Hautauona utukufu wa Mungu utakuondokea. Dumisha utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kuweza kulikujia jina la Bwana, tukaweze kumtafuta Mungu katika roho na kweli. Hebu tusome katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 3 2 na 3 tukimalizia. Wakorintho wa kwanza 14 2 na 3. Tunataka kuangalia wakati mwingine tusiweje kuwa hawa watu ambao wa nyumba za maombi na ndimi zao za ajabu na vituko vyao, tujitenge nao. Kwa maana tunataka kuweza kuangalia. Kuna watu wanatukujia ni manabii wa uongo, wanatukujia, wanatuambia vitu vya ajabu, na kumbe hizo ndizo zinatuletea. Mtu anakuja anakuambia mama yako ni mchawi, sijui dada yako ni nini, fulani ndiye anakuendea mbio. Kwa hivyo na hakupi jibu, Analeta mkanganyiko katika jamii. Sisi vita vyetu si vya kimwili na damu. Na kama mtu kwa nyumba yetu ni mchawi, mama yangu ni mchawi, nitamhubiria Injili, habari ya Injili, ili ajue kwamba ule uchawi wake umezidiwa na hii nguvu ambayo nimeipokea kwa Yesu Kristo. Sio kwamba ninainua upanga, sio kwamba naenda kupigana naye. No, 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 no. Wakorintho wa kwanza 14:2-3 nasema, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika kiwango ya kwamba sasa unanena kwa lugha, hauneni na watu, unanena na Baba yako. Yaani umeinuliwa kiwango kile cha kibinadamu. Lugha yetu hapa Kitaita, Kizungu, Kiswi, Kiwati, sijui Kifaransa hakitoshi. Anakuinua, anakupa lugha yake ili muweze kuwasiliana vizuri, akuonyeshe. Maana Roho anachukua straight kutoka kwa Baba na mnaweza kuwasiliana, unamwambia, unamwongelesha. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba mtu anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Bwana Yesu. Maana hakuna asikiae, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Bwana Yesu asifiwe. So tunaponena katika roho, tujue kwamba huyu mtu ananena na Mungu wake, na yeye peke yake na Mungu wake ndio anayenena. Na ikiruhusiwa kwamba aweze kuwe na mtu ambaye anaweza kufanya translation, basi itakuwa faida kwa kanisa. Lakini kama hakuna, basi achanini anene na Mungu wake, na akitoka ile mizigo yake imeondoka, amepata majibu yake, atapata ufunuo. Akimuuliza nieleze inamaanisha nini, ataelezewa kwa lugha ya kawaida na atapata ufahamu ili kuweza kutenda. 4 na 3 inasema, bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Bwana Yesu asifiwe. So kama vile nimetumika kwa chombo mimi mahali hapa, mimi ni chombo tu. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninapotumika hivyo, basi Mungu huweza kulitumia neno lake, maana hili neno, hili ni neno lake, na hili neno likafanyika mwili, likawa kama Kristo, likakaa katikati yetu, likatembea kati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na linaposomwa, linasomwa kwa sababu ni Mungu anayenena nasi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hili neno likawe ndilo chanzo, ndio mkataba, ndio ya kwamba constitution tunasema ya kwamba ndiyo mahali tunaweza kuconfirm ya kwamba ni sawa, nimesikia, nimenenewa hivi, huyu malaika amenitokelezea akaninenea hivi, haya maneno kunako mahali yamelingana na hili neno. Bwana Yesu asifiwe. Tunachuja na tunaona ya kwamba haya yako na kimungu ndani ama ni hekaya za kutoka kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ushamaliza mtihani na ukashinda, anakuruhusu sasa uingie katika huduma. Bwana Yesu asifiwe. Anakupa huduma ukafanye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Baada umequalify, mpendo, usichukue muda mwingi kugraduate. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umegraduate form 4, ukaenda college, ukaenda university, ukaenda wapi? Unapo graduate wengine hupelekwa attachment, lakini baada ya graduation si wewe unaenda kutafuta kazi. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya masomo umepita mtihani vizuri, unatafuta, unapewa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na katika safari hii ya wokovu, unapokamilika na unaposhinda na ukatoka ya kwamba wewe umefanikiwa na cheti chako cha kufanikiwa, yeye mwenyewe anakupa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kazi anayokupa haipeani kwa sababu ninakujua, ni kazi yangu, ndugu yangu, najua bosi, rais, sijui nani, nilipigia kura, sijui nani, babangu anajua nani. No, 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 hizo hajui. Yesu peke yake ndiye anayepeana watu wakafanye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulipokea kazi gani? Ulipo graduate mpendwa, ulipokea kazi gani? Ulipokea kazi gani? Jiulize, muulize Yesu. Bado sija graduate, nilianguka mtihani, kunako mahali kazi yangu iliyonipa ni ipi? Hii kazi si lazima ukafungue kanisa. Hii kazi si lazima ati uende ukasimame mahali ukaonyeshe watu. Anakupa kazi, wewe ni mwili wa Kristo. Mahali kokote unamwakilisha. Na ndani yako anakwambia kazi niliyokupa ni hii. Bwana Yesu asifiwe. Kazi zile ambazo Bwana ametupa ni gani? Wengine amekutupa au wamepewa kuwa watume, wengine wamewekwa kuwa manabii. Hii ni katika kitabu cha Waefeso 4:11. Ephesians 4:11. Acha nisiweze, acha tusome.
Ephesians 4:11. Waefeso, tukapate kuomba, najua nimechukua muda wako mwingi. Waefeso 4:11 inasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. Bwana Yesu asifiwe. Amepewa ofisi ngapi? Tano. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ofisi tano zimeandamanishwa na karama za Roho ambazo ni hekima, ufahamu, imani, uponyaji, ndimi za kufafanua ndimi na ndimi za kuona, ndimi za kufafanua ndimi. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kusoma zaidi, enda ukasome katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 12, utaona hizo. Katika hizi ofisi na hizi zawadi za Roho Mtakatifu ama karama za Roho Mtakatifu, ni kwamba hii ni ofisi ambayo imekamilika. Bwana Yesu asifiwe. Anapokupa hiyo ofisi, anapokupa hii kazi kati ya hizi tano, anapokupa hizi kazi mbalimbali, atahakikisha ya kwamba hautapungukiwa, hautalala njaa, hautashindwa na kulipa school fees za watoto wako. Kila chochote unachohitaji kwenye hiyo ofisi atahakikisha kimefanyika. Atakupa secretaries, magari yako, yaani chochote unachohitaji katika hiyo ofisi na katika huduma hii atakupa. Anakupa na ujasiri na nguvu na hekima na ufahamu, yaani vitu vyote vitakuwa vimejazika ili ukaifanye kazi yake kuweza kuleta watu katika ghala lake. Maana tunaambiwa kwamba mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Mahali hapa mpendwa, mtaa huu, Mombasa hii, mavuno ni mengi, watenda kazi ndio wachache. Ili tukaweze kuuteka huu mji, ili tukaweze kuwa watu ambao ni hakikisha tuweze kuvaa hizi silaha na tugraduate, tukajazwe na Roho na akatupe yeye kazi. Na kila wakati wajua, tukisha graduate hatupumziki kama vile watu hupumzika kidhani. Tunaendelea, tunaenda kiwango hadi kiwango, tunapata ufunuo, ufahamu katika Roho. Tunataka tuone ya kwamba mambo yakifanyika, watu wakianzisha biashara za wana wa Mungu, kazi za wana wa Mungu, tukiteka, yani Mungu ametupa karama tofauti tofauti na uwezo wa kutengeneza mali. Mpendwa, tumepewa hekima isiyo ya kawaida. Tumepewa uwezo na nguvu. Unaweza kuattract mali na ukaajiri watu 10, wewe ukaajiri watu 10, huyu mwingine akaajiri watu 10, mwingine akaajiri 50, wengine 30. Yote si kwa sababu ukaweza kujitengenezea mali kwa bank account ya kwamba uwe na account imenona, ni kwa sababu ukaweze kufanya kazi ya huduma ya Mungu, maana fedha zako zinaelekezwa katika ufalme. Ukifika mahali hapo utaweka pesa ya nini? Kesho kukitokea tukitwa nyumbani, hiyo mali itakuwa ya nani? Inafanya huduma iokoe mtu ambaye anateseka na mihadarati, iokoe mtu ambaye yuko Ulaya. Tutatuma mtu aende nchi ya ng'ambo akahubiri, au tutafanya huduma, tutapeleka mtu kule Pokoti, kule Giriama, kule wapi. Watu wakitaka kwenda kuhudumu tunawatuma, kwa sababu wewe hapo umesimama kwa niaba na fedha yako inatumika kwa kazi ya Mungu. Naye Mungu kwa sababu anajua kwamba msimu ni kwamba unapotoa anaongeza, wewe haupungukiwi, zako zinajaa tu, unapotoa zinajaa tu, zinajaa tu, zinajaa tu, na umejua ni siri. Mambo hayo yanazidi kuwa hai katika maisha yako. Simama kwa miguu yako tunapoenda na kuomba. Nikimkaribisha mama mchungaji akamalizie kwa sehemu hiyo. Simama kwa miguu yako nikuweke mbele za Bwana, maana tuko tayari kwa ajili ya vita. Na kama umepokea, niinulie mkono. Umepokea kitu? Haleluya. Acha niombe alafu nitampisha mama mchungaji. Ninakushukuru Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, uliyeziumba zote na ukaweka vitu vilivyomo na ambavyo viko ndani yake, na sisi tuko mahali hapa tukiwa sehemu ya kazi ya mikono yako. Ninakuinua na libariki jina lako. Wapendwa hao Baba, umenipa kuweza kunena nao, nimeachilia kama vile ulivyoweka ndani yangu Baba, na mimi wamepokea, masikio yao yanaenda na kupata ufahamu. Baba, enda ukatujaze, ukazidi kutupa ufahamu katika mapana na marefu, ili tukazidi kukulia wokovu na kukaa chini ya miguu yako. Jina lako likatukuzwe likainuliwe, na ni katika jina la Bwana Yesu Kristo ninaomba na hata kushukuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Naamini kila mmoja ameenda na kubarikiwa. Simama kwa miguu yako, una nafasi ya kumwambia Bwana mchana wa leo ukapate kuzaliwa katika Roho. Bwana Yesu asifiwe. Unapozaliwa katika Roho hutakuwa mtu wa kawaida, hutakuwa mtu wa kawaida, hutakuwa mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Unapozaliwa katika Roho, kuna jambo jipya litachipuka katika maisha yako, na utapata kushinda katika vita vya ulimwengu huu. Utashinda katika mitihani yote ambayo unapata kupitia. Utasimama kwa sababu wewe utakuwa umezaliwa katika Roho. Wakati unapozaliwa katika Roho, hutakuwa mtu wa kawaida. Simama kwa miguu yako tunapoenda na kupata wimbo. Kuna jambo la kumwambia Mungu mchana wa leo. Mungu akapata kukufanya uli kwamba ukapata kuzaliwa katika Roho. Utashinda katika vita wa ulimwengu huu. Utashinda katika majaribu yote unayopitia. Jua ya kwamba hiyo ni mitihani tu. Unapozaliwa katika Roho, kuna jambo jipya Mungu anaenda kukubadilisha. Unaona safari ya kumwambia Mungu akapata kuzaliwa katika Roho, ili kwamba katika vita vyote unavyopitia katika ulimwengu huu utasimama na ushindi wa Mungu. Unao nafasi mchana wa leo umwambie Mungu kwamba akapata kukubadilisha, kwa sababu Ibilisi anakuongezea katika maisha yako, kwamba katika mfungo ambao tumeambiwa katika hii wiki, shetani anakuambia kwamba hutaweza, lakini unapomwambia Yesu Kristo mchana wa leo kwamba unahitaji kuzaliwa katika Roho, unayo sababu ya kumwambia kuwa utaenda na kusimama na hiyo maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Acha tupate waimbaji. Unayo sababu ya kumwambia Mungu mchana wa leo ili kwamba ukapata kushinda katika mtihani ambao Ibilisi ameuandaa kwa ajili yako. Simama na miguu yako.
Haleluya. Haleluya. Asante Bwana. Naliita jina lako ili niwe salama. Naliita jina lako ili niwe salama. Naliita jina Yesu ili niwe salama. Naliita jina lako ili niwe salama. Jina la Yesu, naliita jina lako ili niwe salama. Jina la Yahweh, Yesu, jina lako ili niwe salama. Nakuita Yahweh, ita Yesu, ita jina la Yesu. Ninaita Yesu, jina lako ili niwe salama. Namuita Yahweh, ita jina lako. Haleluya. Muite Yesu, na jina la Yesu, ita jina lako ili niwe salama. Ita jina Yesu, mimi niwe salama. Haleluya. Naliita jina la Yesu, ninamwita Yesu, jina lako ili niwe salama. Ninamwita Yahweh, jina lako ili niwe salama. Ita jina la Yesu, ita jina la Yesu. Majina yote haujui, shika jina gani, lakini jina la Yesu ukiliita utakuwa salama siku ya leo.
Achilia Bwana
Ita jina la Yesu, taja jina la Yesu, maana majina yote hayana mwangaza, hayana mwanya, hayasimami, hayaponyi, hayatibu.
tukiongoza Bwana, tunakuhitaji Bwana mchana wa leo Bwana, tunapokea Bwana hakika Bwana katika mioyo yako, tendea Bwana katikati yetu Mfalme, tendea Bwana kwa watoto wako Bwana, wanakuhitaji.
Jina la Yesu. Haleluya.
Nenda Baba ukasimame Bwana, mfalme wa ajabu, hata Bwana utukufu wako Mungu ukakae na sisi, maana Bwana hatuwezi Bwana pasipo wewe.
Sema jambo mbele za Bwana.
Nenda Bwana ukakae ndani ya mioyo yetu.
Ita jina la Yesu,
Hakika Bwana unapokaa katikati yetu tutasimama Bwana kuwa washindi katika kila jambo.
ita jina la Yesu, ita jina la Yesu.
Haijalishi Bwana ni mitihani gani tutaipata, lakini Bwana utapokaa katika ndani ya mioyo yetu, hakika Bwana tutashinda katika kila jambo, tutakuwa washindi katika kila hatua.
Yes.
Najua Bwana kila mtihani Mungu tutasimama Bwana na kuwa washindi. Tetea Bwana watoto wako Bwana mchana wa leo, tetea Bwana ukisimamisha Bwana ushujaa wako. Haijalishi Bwana ni vita aina gani, lakini hakika Mungu wa ajabu umetupa Bwana majibu ya kushinda katika jina la Yesu Kristo. Tunakuabudu Bwana, tunasema ni asante. Asante Baba yangu, maana hakuna aliye kama wewe. Ninakutukuza Bwana mchana wa leo, maana Jehova unastahili sifa na heshima.
Jina la Yesu, jina la Yesu.
Nenda Bwana ukainuliwe Bwana ndani ya maisha yetu. Tunakushukuru Bwana hata kwa ajili ya ujumbe wako Bwana.
Mapepo yanatoka, vipofu wanaona.
Baba Bwana mfalme unapitisha Bwana kwetu mchana wa leo. Tunakutukuza Bwana, tunasema ni asante. Asante Baba yangu hata kwa ajili ya kumtumia mtumishi wako. Nenda Baba ufalme wa ajabu ukamwongezee hata mahali Bwana amepunguza kwa ajili yetu. Hata Bwana sifa na utukufu ni zako.
Jina la Yesu,
Asante Baba yangu, maana hakuna aliye kama wewe. Nenda Bwana ukainuliwe Bwana ndani ya mioyo yetu. Hata Baba ukasimame Bwana juu ya watoto wako.
jina la Yesu.
Nenda Bwana ukawapiganie Bwana washindanie.
Magonjwa yanapona.
Washindanie Bwana wa mama wote, washindanie Bwana wazee wote, washindanie Bwana na vijana na watoto, maana Jehova wanakuhitaji Bwana. Nenda ukasimame nasi Mfalme. Hata Baba mfalme tukazaliwe katika roho, hata Baba ili tutamani katika neno lako, hata Bwana tukatamani yaliyo mapenzi yako, ili shetani Bwana asipate kuwa na nafasi, ili shetani Bwana asipate nafasi katika ndani ya mioyo yetu.
Asante. Jina linafungua, jina linaponya.
Asante Bwana Yesu, maana hakuna kama wewe.
Asante. Jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu, maana unastahili, hakuna aliye kama wewe Bwana. Tunakutukuza Bwana, tunakupa sifa, maana unastahili Jehova, hakuna aliye kama wewe Bwana.
Ita jina Yesu ili niwe salama.
Sifa na utukufu
Ita jina Yesu ili niwe salama. Jina la Yahweh,
Baba, uko mahali pale, kunayo makutano mchana wa leo, ninakualika Bwana, roho ya mafunuko katikati yetu, kila jambo ambalo Bwana tutakaye kupita mchana wa leo, maana kuko na haja na wewe ukapata kutimizia.
jina la Yesu, ita jina lako ili niwe
Haijalishi ni matatizo
Ita jina lako ili niwe salama.
Labda uko hapo mbele, unayo mahitaji, acha nikwambie mchana wa leo, sogea hapa mbele, maana Mungu ana haja na wewe. Kama ni mitihani.